Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond bwana amechelewesha sana albamu yake kwa sababu aliahidi kwamba ataitoa mnamo mwaka 2022, lakini kitu ambacho kimehappen bwana, tumeona kwamba ametulia, ameamua kunyuti kidogo mpaka mwaka huu. Aliahidi kwamba ataiachia mwaka 2021, lakini amenyuti mpaka mwaka huu hapa 2022. Kitu hicho bwana, kila mtu amekuwa na maneno yake kuhusiana na hilo swala, kuhusiana na kuchelewa kwa album ya Diamond Platnumz, na watu wengi sana wamesema kwamba sababu bwana ni kwamba kama vile alikuwa anategea wasanii wenzie kwanza watangulie ili na yeye pia ndo aje kutoa, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba iwapo kama angetangulia yeye kufunikwa inakuwa ni rahisi. Kwa alikuwa kwanza ame set back kwa ajili ya kusoma mchezo. Hayo ni maoni au hayo yamekuwa ni rumors ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kwa sababu ya yeye kuchelewesha album yake hiyo, kwa sababu tulidhania kwamba ataitoa mwaka jana 2021, lakini tukaona kwamba Harmonize alivyorudi baada ya kutoa ya kwake tukadhani Diamond atatoa, lakini ghafla tu Harmonize akatangaza kwamba atafanya listening party ya albamu yake mnamo mwishoni kabisa mwa mwaka. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zikamfanya Diamond apostpone kabisa mpaka mwakani, yani mwaka huu hapa 2022. Lakini pia ukiachana na hilo, Diamond mwenyewe amesema kwamba alishawahi kuzungumza na kudai kwamba ana ngoma takriban 51 ambazo amezitengeneza, yani ameziandaa kwa ajili ya kurelease katika albamu yake hiyo, na albamu yake ameshasema kwamba itakuwa na jumla ya tracklist takriban 12, yani albamu ya Diamond Platnumz itakuwa na nyimbo 12. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond ameshafunguka pia kwamba katika ngoma zake hizo ambazo zitakuja hivi karibuni katika albamu yake hiyo, ukitoa ngoma 12 ambazo zitakuwepo katika album, zitabakia ngoma nyingi sana ndani, kwa sababu ameandaa ngoma takriban 51 ambazo ziko tayari, na kutokana na hilo basi akadai kwamba kabla haja release album yake ata release kwanza extended playlist, yani ata release kwanza EP and then album itafuata. Na tumeona kwamba pilika pilika za Diamond katika masuala ya kuandaa albamu hiyo zilikuwa ni nyingi, mara ameenda Zanzibar, mara South Africa na vitu vingine kama hivyo. Hiyo bwana inaonyesha kwamba jinsi gani ametumia muda mwingi kwa ajili ya kuandaa album hii. Lakini pia vile vile katika pilika pilika za Diamond Platnumz bwana, tulimwona yuko Bennett sana na producer ambaye anafahamika kwa jina la S2KIZZY. Huyu bwana ndo kama vile amekuwa official producer, yani mobile producer wa Diamond Platnumz. Kila sehemu ambayo anakwenda Diamond, S2KIZZY naye pia anakuwepo, na kila sehemu anafanya kazi hiyo ya kurekodi, na mpaka sasa hivi albamu hiyo imeshatimia. Na baada ya kutimia bwana, tumeona S2KIZZY baada tu ya kumaliza kurekodi au kumaliza kuandaa albamu hiyo ya Diamond, S2KIZZY ameamua mpaka atoe ofa kwa mwaka jana tokea tarehe 25, siku ya Christmas alitoa ofa kwa wasanii kurekodi bure katika studio yake. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea, lakini all in all ni kwamba S2KIZZY bwana amesikika sasa akisema tena mambo mengine mapya kuhusiana na ujio wa albamu hiyo ya Diamond Platnumz, akiwa anadai kwamba albamu ya Diamond bwana itakuwa ni moja kati ya albamu ambazo itakuwa ni kali, na pia vile vile wamelenga zaidi katika swala zima la soko la mziki wa kimataifa. Yani albamu hiyo wanataka ingie katika listi kubwa duniani kama vile zile listi za Billboard na listi nyingine kibao. So producer wa mziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina hilo la S2KIZZY amesema kwamba amefunguka mambo hayo mazito kuhusiana na ujio wa album ya Diamond Platnumz, ambapo amedai kwamba album ya Diamond inatakiwa kufika viwango vya Grammy, na ndiyo sababu hawataki kufanya haraka kuitoa bila ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa.
Hiyo ndo sababu ambayo amefunguka S2KIZZY kwamba wanachelewesha hiyo album kwa sababu wanaitaka wahakikishe kwamba kila kitu kiko sawa ili ikija ikiachiwa ipate sifa au viwango vya Grammy, yani ije kuwa hata nominated kama vile kwa sababu hii bwana, hiki sio kitu kigeni sana kwa upande wa Afrika, kwa sababu album moja kati ya album ambazo zimeshawahi kuwa nominated Grammy ni album za Burna Boy. Yani Burna Boy ndio msanii pekee Afrika ambaye anasifika kwa kutoa album zenye viwango vya hali ya juu mpaka kupata nominations kule Grammy. Sasa Diamond Platnumz na yeye pia ameamua afanye the same thing. Yani Diamond na yeye pia anataka afanye hivyo hivyo, yani atoe album ambayo ina viwango vya Grammy. Na ndiyo sababu ambayo imesababisha Diamond kuchelewa kuachia albamu yake. Lengo ni kuhakikisha kwamba albamu yake inakuwa na ubora wa viwango vya Grammy kama vile wenzetu wa Nigeria, kama Burna Boy anavyotoaga albamu zake kama vile Twice as Tall, African Giant ambazo zina viwango vya Grammy. Hayo ni maneno ya producer ambaye ameshirikiana na Diamond katika suala zima la kuandaa album hiyo. Lakini pia vile vile akaendelea kusema kwamba bwana, mmeona album ya Wizkid kitu alichofanya, sisi hatujajikita kufanya album ambayo itakuwa Afrika Mashariki au Afrika. Hapana, tunawaza album kama ya Wizkid imefanya vile vitu vikubwa. Natamani sisi pia kutoka Afrika Mashariki tupate album ambayo inaweza kufanya mapinduzi Grammy. Amesema hivyo S2KIZZY. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kama nilivyokuelezea bwana, wa Nigeria wametupiga gap, album zao zinafanya vizuri, zina viwango vya Grammy. Bwana, tumeona pale album ya Wizkid Made in Lagos ilivyofanya vizuri, na pia vile vile album za watu kama wakina Burna Boy. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hicho ndo kitu ambacho amefunguka producer wa Diamond Platnumz ambaye amefanya kazi kubwa, ametoa ushirikiano wa hali ya juu, na ndio maana tulikuwa tunamuona kwamba yuko Bennett na Diamond almost miaka kadhaa mfululizo, hususan mwaka 2021 katika swala zima la kuandaa albamu hiyo ya Diamond Platnumz ambayo ilitegemewa kutoka mwaka jana 2021, lakini kutokana na hizo sababu ambazo wamezitaja basi itatoka mwaka huu hapa 2022. So hicho ndio kitu ambacho tunakisubiria sasa hivi ni album ya mtu mzima Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho amefunguka S2KIZZY, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Hakikisha ukisubscribe unabonyeza na kengele inayotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification on time. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.